Takbir. Bado Waislamu, takbir. Shekhe wa jiji la Dar es Salaam anaingia akiwa na Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbas Al-Abbasia. Timu nzima ya shekhe wa mkoa wanaingia hapa na imamu wa msikiti wa Mtoro na msaidizi wake, wote wako hapa wanaingia. Takbir! Bado takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamdu. Sheikh wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam ametoka Kimasiri. Al-Azhar Sharif hiyo ametoka Kimasiri. Sheikh anaingia hapa na anapokelewa na wenyeji wa kanisa hili. Allah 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 Allah. Karibuni mashekhe. Karibuni sana Sheikh Abbas na Mwarabu Karama Saleh Tamimi amekuja kuwaona wahadhiri wote waliofanya kazi leo hapa kwa kazi nzuri.
Vile vile nataka kukumbusheni kwamba tumepata simu aina mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Kongo kuna kijana mmoja ameshasilimu tayari na anatafuta mtu wa kumsomesha. Anasema ule mdahalo kutokana na yale maswali alikuwa anaulizwa na vijana wangu na wale mapasta wakawa wanazunguka, hasa katika kifo cha Yesu. Unaambiwa mwingine Yesu anasema kafa saa 3, mwingine saa 9. Bwana sasa yule aliyekuja kujibu akasema, akauliza yule kinyogoli kwamba je, hebu tupeni uhakika Yesu alikufa muda gani? Alivyokuja mjibuji akasema saa hiyo saa 2 sawa, saa 6 sawa, saa 3 sawa. Huyu kijana akasema kwa haya kwa swali lile tu basi mimi nimeamua kuwa Muislamu. Tunapata simu nyingi sana sana, manake siku ile kanisa lilikuwa limekwisha kabisa kabisa kabisa. Watu wananipigia misimu, wanataka kuingia kwenye dini ya Allah. Sasa nyinyi Waislamu muone umuhimu wa hii kazi. Hii kazi ni ngumu, kazi ambayo aliifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaomba mtakaposikia popote tumefanya kongamano, basi tuungeni mkono hata kama mkuhudhuria. Kikubwa tunaomba dua, kwa sababu dua ni silaha ya muumini. Na kuombeni Waislamu wote wa ndani na wa nje, tunaomba dua kutoka. Yani nimepata simu sasa hivi mpaka simu yangu nimefunga. Watu wanataka kusilimu. Nimewaambia kama watu wa Kongo tafuteni mashehe huko msilimu, sijui watu wa wapi tafuteni huko huko mashehe wa kusilimisheni. Watu wa Tanzania ndio kuna mwingine ananitafuta sasa hivi nikitoka hapa na kwenda kumsilimisha. Muhadhara uliofanyika tarehe 13. Mapasta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mapasta wa Sabato inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wakristo sikilizeni vizuri na Waislamu sikilizeni vizuri. Hapa mimi sijazungumza time au muda, sijui kakataro, hata kama atakaa msalabani siku 6. Lakini msikilizeni huyu kidume Marko, na nimesema ndo matatizo hayo. Mnasema Yesu injili ni ya kwake, alafu wanakuja watu kutuelezea habari za mtu katika shakufa, matokeo kila mtu asiyokuwa na uhakika anaongea asichokijua. Hebu sikia hiyo 15:25 Marko.
Basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Anasema saa 3 wakamsulubisha. Usifunike hapo. Baki hapo, nataka uendelee kidogo. Wakamsulubisha, akatia mbwembwe za Kiarabu salaba, yani maana yake mateso.
Marko anasema saa 3, Yohana anatuambia saa 6, bado yuko mahakamani. Nami namzidishia namkopesha, Mathayo anasema saa 9. Sasa katika hao, je, kasulubiwa saa ngapi? Majibu ya msingi, amesulubiwa saa 9. Yaani amekufa saa 9. Kwa sababu gani amekufa saa 9? Au huyu aliyesema saa 3 alikusudia nini?
Mimi najua hapa wako miongoni mwao wanafahamu hata kwa uchache lugha ya Kiarabu. Marko amesema saa 3 amesulubiwa, katumia neno swalaba. Swalaba laisa ismi liswahilia. Swalaba sio lugha ya Kiswahili. Swalaba lugha ya Arabia wa maanahu liswahi masluban. Swalaba ni neno la Kiarabu na maana yake amepata mateso.
Hapa alikuwa anataka kupiga chenga kwamba hii kusulubishwa kwa hapa ni yale mateso mengine mengine, sio msalabani. Maliza haya.
Palikuwa na anwani ya mashtaka juu yake
Ndio. Saa 3 kashasulubiwa na anwani ishawekwa. Umesikia wewe? Si ulikuwa Muislamu? Saa 3 kasulubiwa na anwani ishawekwa kwenye msalaba, ishawekwa. Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi.
iliyoandikwa,
Anwani iko pale msalabani. Saa 3 asubuhi kashatundikwa, anwani ishawekwa. Anasemaje Yohana? Yohana 19.
nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka.
Sasa Yohana anasema maandalio ya Pasaka yapata.
Saa 6
Akawaambiaje?
akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Saa 6 Yesu bado yupo mahakamani, bado wapo kwa Pilato. Saa 6 Yohana anasema Yesu bado yupo mahakamani kwa Pilato. Wayahudi wanasema msulubishe, msulubishe. Pilato anawaambia angalieni mfalme wenu. Hiyo ni saa 6. Marko anasema saa 3 kashasulubiwa na anwani imeandikwa. Yaani hapa sisi tufundishane tofauti ya saa 3 na saa 6. Kweli leo tutakuwa tena tumekuwa watoto sisi? Yaani tuje hapa kufundishana tofauti ya saa 3 na saa 6. Sasa sikiliza wewe. Saa 3 Marko anasema Yesu kashasulubiwa na anwani imebandikwa. Yohana anasema saa 6 Yesu bado yupo mahakamani, hata mpango wa kwenda kumsulubisha hana, wanafanya mjadala asulubishwe, asulubishwe. Sasa huyu ambaye saa 3 kashasulubishwa yupo msalabani, na huyu ambaye mpaka saa 6 bado wanazurura naye mahakamani wanamtembeza, yupi Yesu mnayemzungumza hapa aliyekufa kwa ajili ya dhambi zenu? Ni yupi katika hawa? Maana saa 3 haiwezi kuwa saa 6. Sasa iwe kafa saa 12 jioni, kafa saa 8 usiku, lakini pale msalabani aliyepandishwa saa 3 na ambaye mpaka saa 6 bado hawajampandisha, yupi mnayemzungumza hapa? Ndio matatizo. Mtu kafa, mnawaletea watu kuja kumtolea ushahidi wa uongo. Marehemu anasingiziwa leo, marehemu leo anazushiwa, marehemu leo analetewa uzushi. Sasa tunataka mseme, mimi siendi mbali, niko hapo hapo, kwa sababu nikipeleka kwingine nitakuja kukuadhibu tu. Nataka Yesu gani aliyesulubiwa saa 3 au ambaye mpaka saa 6 yupo mahakamani? Njoo useme hapo.
Sasa naenda kwenye swali lake. Naenda kwenye swali jamani. Mathayo 27.
20 Inasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua.
Na 7 1. Ndio. Ndio.
Wakafunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Ndio.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wale wazee vipande 30 vya fedha.
Ndio, maliza.
Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyokuwa na hatia.
Maliza, twende. Sasa
Wakasema, basi haya hayatupasi sisi.
Asante. Kwa hiyo Yesu saa 3 ni sahihi, saa 6 ni sahihi, saa 10, saa 9 ni sahihi. Yesu alisulubishwa saa 3 asubuhi.
Ukweli wewe ambaye unasikiliza utajua kwamba hapa swali limeulizwa katika mjadala huu limejibika au halijajibika. Kila mmoja katika sisi ana akili timamu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'du. Watukufu wa Islam na wale ambao si Waislamu, leo kwanza sina budi nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhumuni la kufika hapa kwa Saimu Gwao Online TV kwamba kwanza ni kuja kuwashukuru wale wote Waislamu na wasio Waislamu kuhudhuria katika mdahalo uliofanyika katika kanisa la Sabato tarehe 13.
Ya mwezi huu. Tunamshukuru Allah, muhadhara ulikwenda salama vizuri, vijana wangu walifanya kazi vizuri kabisa, na hii ni kutaka kuwaonyesha kwamba mnao vijana ambao wameiva, vijana ambao wameiva, wameperform vizuri kabisa, na nyinyi wenyewe kwa kuwa mliangalia online mkaona. Sina budi niwashukuru Waislamu wote waliokuja pale katika ile kanisa la Sabato CDA. Kwanza walitulia siku hiyo, alafu walikuwa hawana jazba, na hii ni kutaka kuionyesha serikali kwamba tunaweza tukakaa sisi Waislamu na Wakristo tukafanya comparative religion bila kupigana wala kugombana. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunaishukuru sana kwanza kwa serikali yetu kutupa kibali. Vile vile tunataka hiko kwa tumeanza, basi isiwe na wasiwasi na sisi, kwa sababu kama mnaweza mkaruhusu mipirani, bwana watu wakaenda, lakini angalia kama pale tumekaa alhamdulillah, tumemtaja Mungu, tumeiombea dua nchi amani na salama, tumemuombea vile vile dua mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa aiongoze nchi kwa amani na salama. Na vile vile hii kama tulivyosema kwamba tunapokuwa tunakwenda kuwalingania Wakristo, Wakristo wakawa tunawaambia maneno ambayo yanakuwa kinyume yao, wanakuwa wanazoea. Kwa mfano mtu Mkristo anaposema Muhammad si mtume, akija kikushtukiza unaweza ukapata hasira, lakini ikionekana kwenye muhadhara anakuwa ameshazoea, kwa hiyo hata zile hasira zake anakuwa hana. Ukimkuta Muislamu anakuambia Yesu sio Mungu, Mkristo hawezi kushtuka kwa sababu hili neno linakuwa limeshakuwa masikioni mwake linasikika, kuliko kumwambia mara moja kukumshtukiza, ataona kama vile unamkashifu, unamtukana. Na ndio maana Allah anasema katika Qur'ani, waiteni watu kwa maneno mazuri, mawaidha mazuri, msiwatikanie dini yenu, dini yao. Kwa hiyo na sisi tunaiomba serikali, kwa kuwa leo tumefungua, basi tunaomba serikali jambo hili waliunge mkono kwa pande zote mbili, Waislamu na Wakristo, tukae pamoja. Tunapokaa pamoja, amani na utulivu inapatikana katika nchi yetu. Nilikuwa nakuombeni Waislamu dua zenu, muwape dua na hao vijana wanaichukua katika TV za online na wao muombee dua, kwa sababu hawana vifaa vya kufanyia kazi. Angalia siku ile tulikuwa na vijana kama 6, lakini vitu vyao vyote vilifeli. Mmoja tu kidogo Saimgwao ndio kidogo sauti ikawa inapatikana. Kwa hiyo tunakuombeni wenye kamera, tunaomba kamera, wenye kompyuta tia nia, kwa sababu hii kamera hii unaiona hii ikipiga ikarusha, mtu akaona, yule mtu akaingia kwenye dini ya Allah, basi we thawabu yako kubwa, unajengewa nyumba ya dhahabu peponi. Wewe unataka ukose nyumba ya dhahabu peponi, kitu cha milioni 2 au 3? Kwa sababu ujue kwamba mali yote utaacha, lakini akisilimu mtu akawa anafanya ibada, thawabu zote zinakuja kwa kitu kidogo tu. Umenunua kamera, imefanya kazi ya kutangaza ulimwengu, dunia nzima, ya kutangaza dini ulimwengu mzima. Tunaomba kompyuta kwa ajili ya kufanyia kazi, kurushia matangazo siku tukiwa na midahalo. Tunaomba vitu mtusaidie, sio lazima ulete pesa, hata kama unacho. Nitafute mimi Ustazi Mazinge, nipigie Ustazi Mazinge, Saimu Gwao hapa yupo, bwana online, mwambie kabisa bwana, mimi na kamera yangu bwana, nitakutumiaje au na pesa zangu Ustazi Mazinge, nataka nichangie kamera. Tunataka kununua kamera sasa hivi, tufanye kazi ya Allah. Sisi tumetiania kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa uhai wetu. Naam.
Waislamu kama hivyo umeshasikia, tunahitaji kamera, tunahitaji laptop.
Naam. Naam. Naam.
Hizi kazi tunafanya za dini miaka mingi, tunajitolea, tunawekeza.
Sana. Huyu ameanza kunirekodi toka zamani huyu.
Hatuna kamera, kamera tunahangaika. Juzi watu wengi wamefeli sauti.
Tunahangaika LYF na watu wa kamera wameweka nyumbani hizi.
Fuatilieni mjadala huu Waislamu, hivi vitu mtusaidie, tunafanya kwa ajili ya dini.
Tuleteni hizo kamera tufanyie kazi Allah. Msiziweke nyumbani hizo.
Kabisa kabisa,
Bwana.
Mtu akisilimu unapata, akiangalia mawaidha anapata, kila
Waislamu ndo wenye
Unapata.
kitu na unatia nia.
pesa
Sasa wewe unashindaje kutoa kamera milioni 2, 3, 4 wakati umeweka ndani?
hapo.
Tunataka kamera hata 10.
Tutaweka namba zenu.
Salamu alaykum.
Allahu liman hamida.
Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.